Try Jesus, try Jesus, try Jesus and see His greatness. Try Jesus, try Jesus, try Jesus and see His greatness. Try
Unaweza kupungia mkono Yesu.
Lika braladu shita bayada bayada.
Amen.
La lika lianda kabrada dushi la braladosh.
Katika jina la Yesu.
Lika la brali braladoshi kabalada.
Bwana,
I bless you, I bless you, I bless you, I bless you.
nawabariki, nawabariki, nawabariki.
I give you praise, I give you glory.
Ninakupa utukufu.
I celebrate you, Jesus. Let your name be exalted.
Ninasherehekea Yesu. Na hiyo jina liinuliwe.
Let your name be glorified.
Jina lako liinuliwe.
Let your name be magnified.
Jina lako liinuliwe.
Be thou exalted.
Liwe limetukuka, liwe limeinuliwa katika jina la Yesu.
Be thou glorified. I thank you for your faithfulness. I thank you for your mercy. I thank you for protection.
Wakati wa kulindwa, wakati wa kuhifadhiwa na wakati wa kurejeshwa.
I thank you for preservation. I thank you for salvation. I honor you, Lord.
Ninakuheshimu Bwana, ninakuheshimu ewe Bwana, ninakuheshimu Bwana katika jina la Yesu.
I honor you, Lord. I honor you, Lord. In the name of Jesus. We have come to draw, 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 draw from you again.
Tumekuja
Yeah, yeah. We have come to draw.
kuchukua,
We have come to draw, to draw, to draw, draw from you again.
tumekuja kuchota, kuchota tena, kuchota tena kwako.
Yeah, yeah.
Ndiyo Bwana,
We have come to draw.
We have come to
kuja kuchota,
Lika bayada bayada.
kuja Yesu,
Jesus. Lika baladoshi bayada. Draw from you again.
chota mara tena.
Yeah, yeah.
Ndiyo Yesu,
Draw from you again.
chota mara tena.
Yeah, yeah.
Ndiyo Bwana,
We have come to draw.
We have come to
We have come to draw again from Jesus.
tumekuja kuchota tena kwa Yesu.
He is the vine and we are the branches.
Yeye ni mti na sisi ni matawi, na tumekuja kuchota kwake,
Keep on drawing from him. We have come to tap from the source.
tumekuja kuchuka kutoka.
Jesus is our strength.
Yesu ndiye nguvu yetu, yeye ndiye nguvu yetu,
He's our energy. We don't have any other God apart from Jesus.
na hatuna Mungu mwingine juu ya Yesu.
So this morning, by virtue of God, we have come to tap from the Lord.
Kwa hivyo katika imani ya Mungu tumekuja kuchukua kwa Mungu,
We have come to draw from Jesus.
tumekuja kuchota kwa Yesu.
Let your heart be open.
Na kwa hivyo moyo wako ufunguke,
Let your mind be ready to receive from above.
mawazo yako yawe tayari kupokea.
If you are here this morning with an expectation,
Kama uko hapo ukiwa na matarajio,
you will not go back the same.
hautarejea jinsi ulivyokuja.
For the Bible says, the expectation of the righteous shall never be cut off.
Ni maana Biblia inasema kwamba matarajio ya mwenye haki yanaenda mbele.
I want you to ask your neighbor, are you here this morning with an expectation?
Na kwa hivyo kila mtu aliye mahali hapa, ninajua unao matarajio.
What is that thing that you are believing God for?
Na kwa hivyo kuna kile ambacho unamwaminia Mungu kwacho.
The cloud has gathered
Na kwa hivyo mbingu imeunganika
to unveil themselves to you this morning.
ili ikajifunue kwako asubuhi ya leo.
I can feel an aura of a new glory.
Ninahisi ufunuo utukufu mpya.
The power of God has already descended.
Nguvu za Bwana zimeshuka mahali hapa.
There's going to be a lot of miracles this morning.
Na kwa hivyo tutapokea miujiza na miujiza makubwa.
If only you believe.
Na ni kama utaamini.
If you are sick, you are healed.
Kama uwe ni mgonjwa umeponywa.
If you are oppressed, you are free.
Kama umefinyika unawekwa huru.
If the devil has held you bound, I come to tell you you are loose.
Kama shetani amekushika mateka na kuambia
Can you jam your hand for Master Jesus?
Na unaweza mpigia Yesu makofi, unaweza kumshangilia Yesu.
You did not hear me.
Au kunisikia?
I did not say to clap for me.
Sikusema unipigie makofi mimi.
I said clap for Jesus.
Nilisema unipigie makofi Yesu.
I said clap for Jesus.
Nilisema shangilia Yesu.
Can you make some noise in the house?
Na ufanye kelele katika hema hii.
Can you make some noise in the house?
Na ufanye kelele katika nyumba.
Can you celebrate Jesus?
Uweze kumsherehekea Yesu.
My boss, my boss, my source.
Mkubwa wangu. Mahali chemichemi yangu.
I am proud to say Jesus is my strength.
Ninakuja kusema kwamba Yesu ndiye chemichemi yangu.
I don't know about you,
Na mimi sijui kukuhusu,
but if you are still joking with Jesus, you better stop.
lakini nimekutana na Yesu.
If you are joking with Jesus, you better.
O, kama unacheza unamzaa na Yesu,
You ought to take Jesus serious.
unahitaji kumakinika na umchukue Yesu
It's not a man to joke with.
sio mtu tu wa kumchezea.
I'm standing this morning by the help of God.
Na asubuhi ya leo kwa mkono wa Mungu,
It is not by my strength
si kwa nguvu zangu
to be here this morning, but by the mercy and the help of God.
kuwa mahali hapa asubuhi, lakini ni kwa huruma na mkono wa Mungu.
So I'm not here this morning by chance.
Na kwa hivyo siko hapa kibahati,
I'm not here by incident.
siko hapa tu hivi hivi,
I'm not here by coincidence.
na siko hapa ni maana ilikuwa,
I'm here by divine.
niko hapa kiungu,
Because Christ has permitted me to be here this morning.
ni maana Yesu aliniandaa niwe mahali hapa asubuhi,
And it is because of you that Jesus has sent me this morning.
na kwa sababu yako Yesu akanituma kwako asubuhi ya leo.
You don't even know if I am Jesus. You don't even know if I am Jesus.
Pengine hujui kama mimi ndio Yesu.
Pengine hujui kama mimi ni Yesu.
Because the Bible said Jesus will come like a thief.
Ni maana Biblia inasema Yesu atakuja kama mwizi,
Were you expecting me to be here this morning?
lakini huko hapa asubuhi ya leo,
Did I have an appointment with you?
na pengine shetani alikuwa na mhara na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
But Jesus has brought me this morning
Na minyororo inavunjika asubuhi ya leo
to minister to his people.
ili nikaweze kutumikia.
I want you to open your heart.
Na kwa hivyo nataka ufungue moyo wako.
Hallelujah, somebody.
Haleluya. Mtu sema haleluya.
I want you to celebrate the saint man in this house.
Nataka muweze kumsherehekea mtu wa Mungu mahali hapa.
The angel of the Lord.
Chombo cha Mungu.
I'm not happy the way you are celebrating your father.
Na mimi sijafurahia jinsi mnavyomsherehekea baba yenu.
Do you think it is easy to be a man of God?
Unajua wewe unafikiria ni rahisi kuwa mtu wa Mungu.
Can you celebrate your father?
Kwa hivyo mshangilie baba yako. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
If you look at your father,
Ukimtizama baba yako
you will see an altar beside him.
utaona madhabahu kando yake.
So the wife is the altar.
Na kwa hivyo huyo ndio madhabahu.
Can you celebrate your mama in the house?
Na kwa hivyo mnaweza kusherehekea mama yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Celebrate that woman again.
Kwa hivyo mnaweza kusherehekea huyu mama tena. Amen.
It's like you are jealous of her. Can you do better than that?
Na sioni kama ni fanya vyema zaidi ya hiyo.
She is the one receiving all the bullets.
Yeye ndiye anayechukua risasi zozote.
She will receive the bullet and she will take it and smile.
Na kwa hiyo wakati mwingine anapokea hiyo risasi na anapiga tabasamu.
But you don't know the pain that she's going through.
Na kwa hivyo haujui ni vita gani anapigana.
I'm saying the truth.
Nasema ukweli.
If she opened her mouth and tell you her challenges,
Lakini akifungua mdomo wake akwambie changamoto, wewe hutaamini.
you will not believe it. But when you look at her, she's shining.
Lakini ukimtizama tu anang'aa.
But she carries your body
Yeye anakuja katika mwili wake, katika mwili wake wote
and her own body and the body of the family.
na katika mwili wa jamii yake.
Can you celebrate her?
Unaweza kumshangilia, unaweza kumshangilia. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Can you celebrate my daughter, Pastor Judith?
Unaweza kumshangilia pia
Is good.
Hey,
The name of the ministry, Try Jesus. Come and see that the Lord is good.
kwa hivyo jina la huduma ni Mjaribu Yesu.
That is the name of this ministry.
Endeni na muone kwamba Yesu ni mzuri. Hiyo ndiyo jina la huduma huu.
Come and see that the Lord is good.
Kuja na muone kwamba Yesu ni mzuri.
Everything about God is good.
Kila kitu juu ya Mungu ni kizuri.
The name of God is good.
Jina la Mungu ni nzuri.
So this ministry is good.
Kwa hivyo huduma huu ni mzuri.
After this meeting,
Baada ya mkutano huu
there will be revival.
kutakuwa na uvuvio
And everything will turn around.
na kila kitu kitageuka
Every garment of darkness will be lifted up.
na kila wingu la shetani litaondolewa
The light of God will shine forth.
na mwanga wa Mungu utang'aa.
And the Bible says, when the light of God shines forth,
Na Biblia inasema wakati mwanga wa Bwana umeangaza,
darkness cannot comprehend.
kwamba giza haiwezi kuielewa.
I want you to pray and clap your hands.
Nataka uweze tu kupiga mikono yako useme, Ewe Bwana, kuwe na mwanga.
Say, oh Lord, let there be light. Pray, pray, pray and clap your hands.
Unaweza kupiga makofi yako na waambie mwangaza, kuwe na mwanga, mwanga wa Bwana, ukuwe na mwanga wa Mungu na mwanga wa Bwana ukang'aa, na mwanga wa Bwana ukang'aa katika jina la Yesu.
Let there be light. Let the light of God shine. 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 Oh Lord my God, I command your light to spring forth.
Bwana, mwanga wako unakuja.
For the Bible says, when the light of God shines, darkness cannot comprehend.
Maana Biblia inasema wakati mwanga umeng'aa, giza haiwezi kukaa.
In this commission, let there be light.
Na katika mahali letu kwa maisha, katika taifa hili, kukawe na mwanga.
In this nation, let there be light. In your family, let there be light.
Katika jamii yako kukawe mwanga, kukawe mwangaza, kukawe mwangaza, kukawe mwangaza, kukawe mwangaza katika jina la Yesu.
Let there be light. Let there be light. Let there be light. Let there be light. In the name of Jesus. My coming here today, please sit down, sit down.
Ujio wangu, unaweza kuketi, unaweza kuketi. Ujio wangu hapa
It's so prophetic.
ni wa kinabii.
It's like God is sending me to Kenya each time there's going to be an election.
Wakati Mungu ananituma Kenya tunapokaribia uchaguzi.
Before Ruto became president,
Kabla President Ruto hawe rais,
I visited Kenya
nilitembelea Kenya
and I made a pronouncement.
na nikafanya tangazo,
And God showed me the next president.
na Mungu akanionyesha rais ambaye alikuwa aingie.
I don't know him, I've never seen him.
Sikuwa nimemjua, sikuwa nimemuona,
And I prophesied about it.
na nikatabiria jambo hili,
Some people were not happy.
na kwa hivyo watu wengi hawakufurahia.
I said, that is your problem.
Nikasema hiyo ni shida yenu, mimi simjui,
I don't know him. I'm telling you the mind of God.
mimi nawaambia mafikira ama mawazo ya Mungu, na akawa ndiye rais.
And he became president. And next year there is another election. Is it true?
Ni kweli kesho ama mwaka kesho kutakuwa na uchaguzi,
And the Lord has still revealed who's going to be the next president.
na Mungu amejifunua ni nani ambaye atakuwa rais katika mwaka unaokuja.
But at the moment, I'm not going to pronounce it.
Lakini kwa sasa sitatangaza, nitaenda kuficha.
I'm going to hide it. 1 week before the election, I will say it.
Lakini kabla ama mwezi tukikaribia uchaguzi nitatangaza,
Because I don't want that they should kill the person.
na kwa sababu sitaki mwende muue kabisa, kwa hivyo sitamweka wazi sasa.
So I will not expose it now. We are going to be praying in secret.
Tutaenda kuomba kwa siri.
Am I talking to somebody?
Je, ninazungumza na mtu?
It may be you sitting down here.
Hata wewe umeketi mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
It may be your brother.
Katika mchakato ama mtaratara,
It may be your father.
anaweza kuwa ni baba,
Then we are going to protect the person
lakini tutaenda kulinda yule mtu na kuombea yule mtu.
and pray for the person. The Bible says there are many devices in the hand of a man,
Biblia inasema wengi ni wangapi? Ni maadui katika mikono ya mtu,
but nevertheless the counsel of God shall stand.
lakini tu ni maamuzi ya Mungu ambayo yatasimama.
So this nation, Kenya,
Kwa hivyo hii taifa Kenya,
we pray for the counsel of God,
tutaombea maamuzi ya Mungu,
the divine counsel of God.
maamuzi ya kiungu ya Mungu.
I am not a politician.
Na mimi si mwanasiasa na sitakuwa mwanasiasa.
I will never be a politician. I am a kingmaker.
Mimi ni mtu wa
The name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I think you are going to clap your hand for Master Jesus.
Na nataka ukaweze kumpigia Bwana mkuu Yesu makofi yako. Amen.
I won't take much of your time.
Na nimechukua wakati mwingi wenu.
I'm going to preach brief,
Nitaenda kuhubiri tu kwa uchache
and Jesus will be glorified,
na Yesu atatukuka nawe utabarikiwa.
and you will be blessed. Second Chronicle
Nyakati wa pili ama Mambo ya Nyakati kitabu cha pili.
20:20.
Nataka tusome kifungu cha 20:20.
I want somebody to read very fast.
Nataka mtu ikiwekwa kwa screen anaweza kusoma kwa haraka.
Kwenye kitabu cha Second Chronicles mstari wa mchungaji
Kifungu cha 20 mstari wa 20.
20:20.
Yes.
The Bible says, early in the morning they left for the desert of Tekoa. As they set out, Jehoshaphat stood and said, "Listen to me, Judah and people of Jerusalem. Have faith in the Lord your God, and you will be upheld. Have faith in his prophets, and you will be successful."
Hallelujah.
Amen.
Amen.
When God wants to deliver a nation,
Wakati Mungu anataka kukomboa taifa,
he will send forth his prophets.
anatuma mtumishi ama nabii wake.
I'm not saying that there are no prophets in this nation.
Na sisemi hakuna manabii katika taifa hili.
There are many prophets in this nation.
Kuna manabii wengi katika taifa hili.
There are powerful prophets in this nation.
Na pia kuna manabii wa bahari katika taifa hili.
But God has sent us
Lakini Mungu ametutuma
to join faith with the Father in the house
tukaweze kuishi katika nyumba ya baba yenu na tukawaombee.
and to pray for you. The Bible says, I titled this sermon,
Biblia inasema, nimeupa kichwa ujumbe huu,
The Ability to Prosper is in the Word of God.
uwezo wa kuweza kufanikiwa uko katika mikono ya Mungu.
The ability to succeed is in the Word of God.
Uwezo wa kufaulu uko katika mikono ya Mungu.
And the Bible says, very early in the morning, they left
Na Biblia inasema asubuhi mapema wakatoka
for desert
wakaingia katika nyika.
of Tekoa as they see out Jehoshaphat
Na walipokuwa wameingia katika ile nyika, Yehoshafati akasimama na akasema,
stood and said, listen to me, the people of Kenya
mnisikie enyi watu wa Kenya
and the people of Nairobi.
na watu wa Nairobi,
Have faith in the Lord your God,
mwe na imani katika Bwana Mungu wenu,
and you shall be established.
nanyi mtasimamishwa.
Have faith in your prophet,
Mwe na imani katika manabii,
and you shall prosper.
nanyi mtafanikiwa.
You cannot prosper without the divine will of God.
Hauwezi kufanikiwa pasipo na mapenzi ya Mungu.
You cannot succeed without the word of God.
Huwezi kufanikiwa pasipo na neno la Mungu.
As a child of God, as a believer, you must be rooted with the word of God.
Kama mtoto wa Mungu, kama mwaminio, lazima uwe na mizizi katika neno la Bwana.
If you are not rooted with the word of God,
Na kama wewe huna mizizi katika neno la Bwana,
you will not be established.
wewe hautasimamishwa.
For the Bible says in the book of Joshua 1:8,
Ni maana Biblia inasema katika kitabu ya Yoshua 1 mstari wa 8,
the Lord said to Joshua,
Mungu akamwambia Yoshua
let this law of the Lord
akasema, hii sheria ya Bwana
don't depart out of your mouth.
isitoke katika kinywa chako,
Meditate it day and night.
ukaiwaze usiku mchana.
So your life depends in the word.
Na kwa hivyo maisha yako yanategemea neno.
Your establishment depends in the word.
Kusimama kwako kunategemea neno.
Your success depends in the word.
Maisha yako, uzima wako unategemea neno.
That is why you must meditate the word.
Na ndio maana unafaa kutafakari neno.
You must chew the word.
Lazima utafune neno,
You must eat the word.
lazima ukule neno,
And you must drink the word.
na lazima ukunywe neno.
The Bible says in the beginning was the Word,
Biblia inasema katika mwanzo kulikuwa neno,
and the Word was with God,
na ile neno likawa na Mungu,
and the
Wewe hautaenda kufanikiwa.
Without the word of God, you are not going to succeed.
Pasipo na neno la Mungu hautaenda kufanikiwa.
Because the word of God is our strength.
Ni maana neno la Mungu ndilo nguvu letu.
The word of God gives life to the simple.
Neno la Mungu linapeana uwezo ama mwanga kwa walio wa rahisi.
The word of God guides our path.
Neno la Bwana linaangazia njia zetu.
For the Bible says, for let your light so shine,
Maana Biblia inasema kwamba ukaruhusu mwanga wako ukang'ae,
so that the people will see your good works
ili watu wakaweza kuona matendo mema
and glorify your Father in heaven.
na kisha watamtukuza Baba yenu aliye mbinguni.
If you want to establish in your projects,
Kwa hivyo kama unataka kusimamishwa katika miradi yako, tafuta neno la Mungu.
seek the word of God. If you want to succeed in the area of academic,
Kama unataka kufaulu katika masomo,
meditate the word of God.
tafakari neno la Mungu.
If you want to succeed in your business,
Kama unataka kufaulu katika biashara,
you need the counsel of God.
unahitaji wosia wa Mungu.
I have just come to lay a foundation
Nimekuja tu kuweka msingi
upon the foundation your father has already laid.
na juu ya msingi ambao baba yenu ameweka.
Your father carries the word of God.
Baba yenu anabeba neno la Mungu,
If you believe in him,
na kama utaamini yeye,
you will be established.
nawe utasimamishwa.
Am I talking to somebody?
Je, ninazungumza na mtu?
And the Bible says, believe in your prophet
Na Biblia inasema muamini katika manabii zenu
so that you shall prosper.
ili na nyinyi mkafanikiwe.
Prophet carry prophetic anointing. Prophet carry anointing of flourishing.
Manabii wanabeba upako wa kufanikiwa.
Prophet carry anointing of prosperity.
Manabii wanabeba upako wa kufanikiwa.
Moses was able to feed the whole nation
Musa aliweza kulisha taifa lote
for so many years because he carried the anointing of prosperity.
kwa miaka mingi kwa sababu alibeba upako wa kufanikiwa.
God has prepared him for a long time.
Mungu alikuwa amemuandaa kwa muda mwingi.
It took God 80 years to build Moses.
Ilimchukua Mungu miaka mingi kumjenga Musa.
It took God 40 years to build Joshua.
Ilimchukua Mungu miaka 40 kumjenga Yoshua.
I know he has taken God a lot of years to build your father.
Na ninajua imemchukua Mungu miaka mingi kumjenga baba yenu.
Even through the period of dry season. Through the period of dry season.
Na katika kipindi cha ukavu ama unyika,
The period of crisis.
katika kipindi hicho,
The period of transition.
katika kipindi hicho cha kukosa,
The period of trials.
katika kipindi cha machozi,
When you believe in your prophet,
wakati mtaamini manabii zenu,
a one single prophet
nabii mmoja
is more than 100 generals in the nation.
yeye ni zaidi ya ambao ni kama 100 katika ulimwengu.
Prophet of God
Nabii wa Mungu
are ambassador of heaven.
yeye ni mwakilishi wa mbingu.
Prophet of God
Nabii wa Mungu
are God ambassador,
ni mwakilishi wa Mungu
are God's general,
na ni general ama ni jenerali wa Mungu.
Because the general of a nation
Ni maana jenerali ama yule mkuu wa majeshi ako na uwezo ama mamlaka juu ya lile taifa.
has authority over a nation A prophet of God have authority over humanity and divinity.
Nabii wa Mungu ako na mamlaka Juu ya watu na mambo ya kiungu.
So your prophet here
Na kwa hivyo nabii wenu hapa
has the authority to release blessing upon your life.
ako na nguvu ya kunena uzima juu ya maisha yako.
So this morning, I have come to encourage you
Na kwa hivyo asubuhi nimekuja kukutia nguvu uweze kuamini katika nabii yenu.
to believe in your prophet. I discovered something this morning.
Na nikaweza kutambua kitu asubuhi ya leo.
You are coming to church late.
Unakuja kanisani mkiwa umechelewa.
If you believe in your prophet,
Kama unaamini nabii wenu, hautakuja kanisani kama umechelewa.
you will not come to church late. How many of you have been in the embassy?
Nimekuwa katika kule embassy.
When you have an appointment 9 o'clock, The embassy,
Wakati niko na appointment ama nimealikwa kufika saa 3 asubuhi,
8 o'clock you are already there.
unapata saa 2 umefika.
Then when you come to the things of God,
Lakini ikihusisha mambo ya Mungu,
the church is starting 9 o'clock.
badala ya kuja saa 3 unakuja saa 4,
You are coming 10 o'clock. You are coming 11 o'clock.
unakuja saa 5,
And you used to give excuses.
na unaanza kupeana visababu, na unataka ufanikiwe.
And you want to prosper. You will not prosper.
Hautafanikiwa
Because the person that carries the anointing of prosperity,
kwa sababu nabii ama ujumbe unabeba habari ya kufanikiwa, wewe haumuheshimu, una kumtupilia ama unapuuza, na wewe unaamini Mungu akupeleke kiwango kingine.
you don't honor him. You dishonor him. And you are believing God for another level. Until you honor your prophet.
Yaani mpaka umheshimu nabii wenu,
Your prophet knows that you should succeed.
na nabii wenu anajua kwamba utafanikiwa,
Because you are dishonoring your prophet.
na kwa sababu unakosa kumheshimu nabii,
The Bible says God resists the proud
Biblia inasema kwamba Mungu anapuuzilia wenye majivuno
and give grace to the honor, to the humble.
na anainua ama anawapa neema walio wanyenyekevu.
God is going to resist you in the place of prayer.
Na kwa hivyo Mungu anaheshimika katika mahali ambapo anatukuzwa ama umenyenyekea.
You can be spending money in the church,
Unaweza kuweka pesa yako kanisani,
but if you don't honor your prophet,
lakini kama hautamheshimu nabii wako,
God will resist you.
Mungu atakukataa.
God will resist you.
Mungu atakukataa.
God will resist you till you honor your prophet.
Mungu atakukataa. Je, unamheshimu nabii wako?
Madam, come.
Kuja, kuja mami.
And you, both of you should come.
Kujeni ninyi wawili.
Hallelujah. Stand here.
Haleluya. Simameni hapa.
Look at me.
Simameni mkiniangalia.
She's believing God for a husband.
Anaamini Mungu kwa sababu ya mume.
Hear me. I'm prophesying.
Mnisikie. Mimi ninatabiria,
And I'm doing demonstration now.
lakini ninaonyesha onyesho hapa.
And after this meeting, you find husband.
Na baada ya mkutano huu utapata mume. Okay.
Look at what is happening. Look at, come.
Kujeni, kujeni hapa. Kujeni hapa.
No, look at me. Look at me.
Nataka mnitazame.
She needs a husband.
Anahitaji mume.
And she has been praying for a very long time.
Na amekuwa akingojea kwa muda mwingi.
But she dishonored the prophet.
Lakini akimheshimu nabii,
But she will come and spend money in church.
atakuja aweke ama akae kanisani aweke masaa yake.
But she does not respect the sent one.
Lakini yeye atarijii yule,
And the father in the house loves her so much.
na baba yake anampenda sana,
And the father is praying for God to give her husband.
na baba anamwombea, mpe bibi yangu, piga magoti.
Kneel down. Now look at what is happening.
Nataka uone kile kinachotendeka.
This is the father in the house.
Huyu ndiye baba wa nyumba hii.
Oh Lord.
Ewe Bwana.
No, don't need to stand up. What's your name? What's your name? Oh Lord.
Anasema ewe Bwana, bariki Mary na mume mzuri.
Bless Mary with a good husband. Oh Lord, bless Mary this year with a good husband.
Ewe Bwana, mbariki mwaka huu.
Hold my hand. Hallelujah.
Haleluya.
This is the end of the Lord.
Huyu ndio malaika wa Bwana.
As I release the blessings, the angel held my hand and take the blessings and put in a trash can.
Na kwa hiyo anakata anapoachilia, anashika na anachukua baraka na anaziweka katika, anasema ewe Bwana, huyu ni binti yangu Mary, mpe Bwana.
I said, oh Lord, this is my daughter Mary. Give her a husband. The angel hold my hand again.
Malaika anachukua zile baraka, anasema
Put in the trash can. I said, you are blessed. Get up, get up, get up. You will get married. Will she get married?
No, she's not.
She will not get married.
Hata
No, no, no. I'm saying something. Do you know why?
unajua ni kwa nini?
She dishonored the prophet.
Ni maana hakuheshimu nabii wake.
The prophet wanted her to be blessed.
Baba yake anataka bariki katika siri yake, katika maisha yake ya siri, si mbaya ambayo manabii hawaoni.
In her secret, in her private life, she talked against the prophet. Look at the prophet's shoe.
Nataka uangalie, uone kiatu cha uone vile mnabii.
Oh, shoe. Look at the prophet dress. Each time you are wearing one dress. Am I communicating?
Ninaongea kitu.
And the prophet want her to be blessed.
Na nabii anataka abarikiwe,
But the angel that is working with the prophet, that knows everything they are doing against the prophet, will resist you.
lakini malaika anatembea na kila kitu anafanya kinyume na atakukataa.
Am I talking to somebody?
Je, ninazungumza na mtu?
If you are gossiping your prophet,
Kama Unamsengenya,
I want you to know that the angel of the Lord will resist you.
nasema malaika wa Mungu atakukataa.
If you despise your prophet,
Kama unampuuzilia nabii wa Mungu, wewe utakwama.
he will be stagnant. Am I talking to somebody?
Ndiye ina neno na Mungu.
I want you to examine your life.
Nataka utizame maisha yako
I'm meeting your prophet here for the first time.
na uoneshe wakati mwingine
But I know that is a man of prayer.
na kwamba ninajua ni mtu wa maombi,
I know that is a man of principles.
ninajua ni mtu ambaye ni wa kusimama,
I know that is a man of purity.
na ninajua ni mtu ambaye
I know that is a man that carries the word.
ni mtu ambaye anabeba neno.
If this fan spoil now, nobody here will fix it.
Kama hii kitu kitaanguka sasa hivi, kila mtu hapa
The money will come out from his pockets.
hakuna mwenye atakirekebisha, pesa yake yaani nauzungumza na
Am I telling the truth? If this instrument spoil now,
kama haya hizi vyombo zitaharibika, kila mtu tu ameshughulika.
everybody is on his own. Papa, if you don't want to fix it, it concerns you.
Papa ndiye atashughulika.
And you want to be blessed.
Nawe unataka ubarikiwe.
Some of you, you are coming to the church without offering,
Wengi wenu mnakuja kanisani na sadaka, pasipo na sadaka,
without tithes. You have 6 days to walk.
na wewe una magonjwa ya kutembelea nayo, na unasema unampenda Mungu.
And you say you love God. You will come to church, you will not give offering.
Utakuja kanisani pasipo na na kisha wakati unaporejea nyuma,
When you want to go back, Papa, I don't have transport to.
mimi hata sina nauli, sina fare,
And Papa will still give you transport.
na papa atakupa fare
I wish you did not give offering.
of which hafai kukupea, nawe unataka ubarikiwe.
And you want to be blessed. How can you flourish
Wewe utafanikiwa jinsi
when you break principles?
kama wewe umevunja maagano.
I have come this morning to rebuke you.
Na nimekuja asubuhi ya leo nikaweza kukukemea,
And I have come this morning to open your eyes
na nimekuja hapa nikufungua macho
for you to understand the things that will delay your life.
ili uweze kuelewa nini ambacho ama ufungue macho yako.
Moses fed the whole nation
Musa akaweza kushibisha taifa kwa miaka mingi.
for so many years. It means he was well to do.
Inamaanisha kwamba alikuwa na uwezo
He did not just feed a city, he fed a nation.
katika huo mji, akaweka taifa
Because he was serving God in humility and simplicity.
kwa sababu alikuwa anamtumikia Mungu katika uchache na urahisi,
And God was supplying his needs.
na Mungu naye akawa akimtimizia mahitaji yake.
According to the book of Philippians 4:19, he said, I will supply all your needs
Kulingana na neno la Bwana, Mungu anasema nitaweza kutimizia mahitaji yenu
according to my riches in glory.
kulingana na utajiri wangu katika utukufu.
Prophets are representative of God.
Na kwa hivyo manabii ni wawakilishao wa Mungu.
Prophets are God's institution on earth.
Na kwa hivyo manabii ni kama wanaitwa institution ya Mungu katika dunia.
Am I talking to somebody?
Je, ninazungumza
So if you honor your prophet,
na kwa hivyo kama utamheshimu nabii wako, wewe utafanikiwa.
you will prosper. If there is a Wi-Fi in the church
Kama kuna jambo ambalo limekuwa ngumu katika kanisa.
and they put on it maybe hotspot,
1, 2. Amen.
hallelujah, you just need to connect
Hallelujah. Unahitaji tu kuunganisha nawe unaanza kufanikiwa.
and you begin to browse. Hallelujah.
Hallelujah.
Your father carries something,
Baba yenu anabeba kitu,
but because you dishonor him,
lakini kwa sababu hamheshimu,
that is why you are not being able to connect.
ndio maana hujaweza kuwa umeunganika.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah mtu.
And you are coming to church, you cannot even invite one person.
Na unakuja kanisani na hata huwezi kualika hata mmoja.
Some of you have been in the church for more than 6 months.
Na wengine wamekuwa kanisani zaidi ya miezi 6 na hujaenda kueneza injili.
You have not gone for evangelism. You have not won one soul for the Lord.
Haujaweza kuleta mtu mmoja katika Bwana.
And you want to flourish.
Na wewe unataka ufanikiwe.
And you want to succeed.
Na unataka ufanikiwe.
Look at a lady that can bring a man of God from another nation.
Nataka uangalie mtu analeta mtu wa Mungu kutoka taifa lingine.
It is not because she had abundance.
Si kwa sababu alikuwa na utele,
It is out of love.
ni kwa sababu ya upendo.
So when we give, we don't give because we have abundance.
Na kwa hivyo wakati tunapopeana, tupeane ni maana tuko na vingi.
We give out of love.
Tunapeana kwa sababu ya upendo.
So when you connect and honor your prophets,
Na kwa hivyo unapounganika na kumheshimu nabii wako, wewe utafanikiwa.
you will prosper. I said you will prosper.
Nasema utafanikiwa.
I said
Zaburi,
The Bible says, you will be like a tree that planted by the riverside,
Biblia inasema utakuwa kama mti uliojengwa kando ya maji ama mto,
that bear fruit in due season.
ambayo yanaleta matunda katika majira yake.
When you honor your prophets,
Wakati unapomheshimu nabii utapandwa.
you will be planted. When you honor your prophet, you have honored God.
Wakati umemheshimu nabii umemheshimu Mungu.
When you have a prophet, you have a prophet.
Wakati una nabii una faida.
I want you to tap your neighbor, say, neighbor.
Nataka
When you have a prophet, you have a prophet.
umwambie ukiwa na mnabii wewe unayo faida.
Look at my pastor here. My pastor here.
Na nataka uangalie mchungaji wangu hapa.
Stand up.
Simama.
The first day she saw me,
Wakati aliponiona
she gave me two pair of shoes.
alinibariki na viatu pea mbili.
This is one of them.
Na hiki ni moja ya kile nilibarikiwa nayo.
Amen.
And I wanted to buy again yesterday.
Na nilitaka kununua tena siku ya jana.
She said, Papa, I cannot sell for you.
Akasema mimi baba siwezi kukuuzia.
Take the shoes, take the shirts.
Wewe chukua kiatu, chukua suti uende.
Am I talking to somebody?
Je, ninaongea na mtu?
Do you think that God will leave her like that?
Wewe unafikiria Mungu atamwacha hivyo?
Do you think that God will abandon her?
Unafikiri Mungu atamwacha?
Never.
I've never prayed for her.
Na mimi sijamwombea.
I don't know her.
Na mimi simjui.
But she honored me with suits.
Lakini akanipa suti
That one, like maybe like $300.
ambaye ni zaidi ya 10,000.
Hallelujah.
Amen.
Say, neighbor, honor your father.
Kwa hivyo wewe mheshimu baba yenu.
Don't be collecting from your father.
Usiwe tu wa kuchukua tu kutoka kwa baba yako.
Be a giver.
Uwe mtu wa kupeana.
Am I talking to somebody?
Je, ninanena na mtu?
Even when you don't have, go and buy a socks for 100 and give him.
Na kwa hivyo unaweza unaenda ukanunua suti ya zaidi ya 10,000.
And go and sit down and watch your life.
Naenda uketi chini na utizame maisha yako.
You will see how your life will change drastically.
Utaona jinsi maisha yatakubadilikia kwa urahisi.
When you honor your prophet, you will be planted like a tree
Wakati unamheshimu nabii wako, utapandwa kama mti
that bears fruit in due season, that bears fruit in dry season, that bears fruit in rainy season.
ambao unazaa matunda katika wakati wako. Unazaa matunda katika wakati wa ukame, ambao unaleta matunda katika kipindi cha amani,
Nothing will make your plant wither,
na hakuna ambacho kitafanya mti wako kukauka.
because each time there is fresh fire,
Ni maana kila wakati kuna ufufio, kuna upya, kuna upako mpya.
there is fresh anointing. There is nothing like dryness.
Hakuna kitu kama nyika.
If you have been a member in the church
Kama umekuwa mshirika wa kanisa kwa miezi mitatu
for 3 months and your life is not giving,
na maisha yako hayabadiliki, wewe jitizame,
examine yourself. You are the problem.
wewe ndiyo shida.
Say, neighbor, you are the problem.
Nasema wewe ndiyo shida.
Don't be afraid. Say, neighbor, you are the problem of your problem.
Wewe useme mimi, usiseme ni shida, mimi ndiyo shida ya shida.
Can you see that you are the problem?
Wewe ndiyo shida.
May God open your eyes, you know that you are the problem of your problem.
Kwa hivyo Mungu afungue macho yako uone kwamba wewe ndiyo shida yako.
I'm sorry if my words are too harsh.
Na mimi ni samahani kama maneno yangu ni makali sana, lakini lazima niwaambie ukweli.
I must tell you the truth. Maybe your father is pampering you.
Na pengine baba yenu anawabembeleza, lakini mimi sijakuja kuwabembeleza.
I've not come to pamper you. I've come with a cane
Nimekuja na kiboko nikutandike ili katika kukurejesha katika wokovu wako.
to whip you to your salvation. I've come with a cane to flog you to righteousness.
Nimekuja na kiboko nikutandike ili ukaishi maisha mazuri.
I don't pamper my children.
Mimi huwa sikubembeleza watoto wangu.
I said, we are here 3 months, your life is not changing. Change church.
Nasema kama nikuba, lazima ubadilike, maana nimebarikiwa.
Because I am well blessed. You are the problem of the problem.
Wewe ndiyo shida ya shida zako.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu.
Say, neighbor, what are you looking for?
Kwa hivyo uliza ni nini unatafuta?
Sit down and honor your father.
Kwa hivyo keti na umheshimu baba yako,
You are moving to and fro, up and down every day. Your life has not changed.
na maisha yako hayajabadilika.
Can't you see you are the problem?
Wewe uoni wewe ndio shida.
Each time you are blaming men of God,
Na wakati huu mnaanza kumlaumu mtu wa Mungu, na wewe ndio shida.
of which you are the problem. Say, neighbor, change.
Sema wewe badilika, wewe tu tizama maisha yako na uweze kurejea katika akili zako.
Repent. Examine yourself. And come back to your senses. At times, I don't like to stay beside my daughter Judith.
At times, I don't like to stay beside her.
Sitaki nikae kama nikae kando na yeye ama karibu na yeye.
Because each time she says she wants to buy me something.
Kwa sababu yule wakati akasema nataka ninunulie.
Her body is not doing her something to buy me something.
Na kwa hiyo wakati anauliza aninunulie kitu, si kwa sababu ako na vingi,
Not because she have, but because of the love of Christ.
lakini kwa sababu ya upendo wa Kristo.
If your hand is closed,
Kama mikono yako imefungwa, wewe upeani,
you don't give, don't expect anything, nothing will enter.
wewe usitarajie kitu kukuja kwa mikono yako.
You are becoming a police officer all the time to collect.
Na kila wakati wewe unapatikana makosa na polisi kuchukua.
Say, no, are you a police officer?
Wewe kila wakati ni kuchukua.
Every time just to collect. Please, if you are a police officer, you forgive me.
Nitokee hivyo. Ni kuchukua.
Don't go wait me at the door.
Kila wakati ni kuchukua.
Hallelujah.
Amen.
I'm saying the truth, practical here.
Nasema ukweli.
Police love bribe all the time. Even immigration.
Kila wakati wao wanataka tu pewe kuchukua.
When they search a document, everything is okay.
Hata ukiwa na kila kitu gari yako kila saa, wataanza kuangalia vitu vingine.
They will bring one fault. They'll say, this is not there, this is not there.
Wanaanza kusema hii haiko, hii hauna.
When you are too hard, they say, sir, I understand now.
Na wanamkaribia wanamwambia, nani wanaambia wewe sielewa, peana kitu kwa vijana.
You give something for the boys. Hallelujah.
Hallelujah.
They love collecting all the time.
Wanapenda tu kuchukua tu kila wakati.
Be a giver.
Wewe huwe mtu wa kupeana.
Say neighbor, be a giver.
Uwe mtu wa kutoa.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
So if you want to be rooted,
Na kwa hivyo kama unataka umee mizizi, uweze kuamini katika nabii wako.
believe in your prophet. He got the keys of prosperity.
Ni maana yeye ana funguo za ufanikio wako.
When he speaks, heaven obeys.
Wakati anapoongea mbingu inatii.
The problem is you have not come back to your senses.
Shida ni vile wewe hujaweza kurejea katika mawazo yako.
When you begin to apply these things I'm telling you, your life will change from now.
Na wakati utaanza kufanyisha kazi mambo ambayo ninakuambia, maisha yako lazima yabadilike.
Make it as a tradition
Na kwa hiyo uifanye kama mtindo.
not to come to church without an offering.
Si kuja kanisani pasipo na sadaka ama matoleo.
You are attracting dryness and poverty in your life.
Wewe unavutia ukame na ufukara katika maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
First key of prosperity,
Kifunguo cha kwanza cha ufanikio wako,
Proverbs 14:34. Proverbs 14:34.
Proverbs
Righteousness exalts a nation, and a sin is a reproach.
Amen.
kwamba haki huwa inainua taifa.
The first key of prosperity
Nimesema kifunguo cha kwanza katika ufanikio wako
is to live a life of righteousness,
ni kuishi maisha matakatifu.
a life of purity,
Ni maisha matakatifu,
Christ's own life.
ka maisha ya Kikristo
The divine nature of Christ
na uungu wa Kristo
is a life of purity.
ni maisha yaliyo makamili ama maisha yasiyo na uchafu.
Look at your father. Look at your father.
Nataka uangalie baba yenu.
Even if you are blind, you will see
Hata kama uko na wewe ni kipofu utaona
that is living a life of purity.
kwamba amekuwa akiishi maisha takatifu.
If you look at the wife, nobody needs to tell you that this couple, they are living a life of purity.
Ukiangalia mama yake, hakuna mtu anahitaji akwambie kwamba hawa wanaishi maisha matakatifu.
I'm a prophet. I know those that are living a life of purity and those that they are joking.
Na wale ambao wanaishi maisha matakatifu na wengine tu ni mzani kucheza.
By the help of God,
Lakini kwa msaada wa Mungu nimeoleka kwa miaka 14 sasa.
I'm married for 14 years now. Hallelujah.
Hallelujah.
So as a believer,
Na kwa hivyo kama muaminio, kama unataka ufanikiwe, ishi maisha matakatifu.
if you want to succeed, live a life of purity. Don't be a prayer warrior.
Usikuwe tu mtu wa
You speak in tongues for 7 hours.
unaongea kwa ndimi kwa masaa 7, lakini ukitoka kanisani unaenda kuzizi.
You leave the church, you go and fornicate. Don't be a best singer
Usikuwe mtu wa bendi sida
that had a very good voice.
ambaye shetani ndio anamnasa kila wakati.
You fornicate on Saturday, on Sunday, come to church to hold microphone.
Kisha siku ya Jumamosi unaenda unazini na Jumapili unakuja kanisani.
One day I'll send my God to whip you.
Umebeba.
I will send God to whip you.
Yo, siku moja nitatuma Mungu akutandika kiboko.
When you hold that microphone, say, holy, holy, holy.
Leo msimama hapa ukisema mtakatifu mtakatifu.
Angel will flog that your mouth.
Lakini
Mungu atatandika hiyo mdomo yako.
Angel will flog that your mouth.
hiyo mdomo ama ifungwe.
You are holy Your mouth and your body, you are not holy.
Uko hapa lakini unajua wewe kile umefanya.
Righteousness exalts a nation.
Kwa hivyo utukufu unainua taifa,
A sin is a disgrace.
na dhambi ni jambo ama ni chukizo,
A sin is a reproach.
na dhambi ni chukizo.
A sin is poverty.
Dhambi ndiyo ufukara.
When you are living in sin, it gives you access for poverty.
Wakati unaishi katika dhambi, inakupa hali ya umaskini.
When you are living in sin, it gives you access of afflictions.
Wakati unaishi katika dhambi, inakupa mapigo.
When you are living in sin, it attracts embarrassment and disgrace.
Wakati unaishi katika dhambi, huwa inavutia kukosa ama kudharauliwa na kutupiliwa nje, kukosa
Ask your neighbor.
uliza jirani yako, jirani, jirani, wewe unaishi katika dhambi
Neighbor, neighbor, are you living in sin or you are living a life of purity?
ama unaishi katika maisha ya utakatifu?
Don't be afraid of that neighbor. It could be your elder, but ask her or he.
Usimuogope,
You are in church.
usimuogope mko katika kanisa.
In church, everybody is one.
Na kwa hivyo kila mmoja tuko sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
So the first key of prosperity,
Na kwa hivyo kifungua cha kwanza katika mafanikio,
righteousness. Seek ye the kingdom of God first and his righteousness,
utakatifu. Tafuteni ufalme wa Mungu na utakatifu wake,
and every other thing shall be added unto.
na kila kingine mtapewa kama nyongeza.
So if you are seeking the kingdom
Na kwa hivyo kama unatafuta ufalme
and you are deleting righteousness,
na unatoa utakatifu,
your life will be full of crisis.
maisha yako yatajawa na mambo na nuksi nyingi sana.
If you are seeking the kingdom, you are not living a life of purity,
Kama unatafuta ufalme na unaishi maisha utakatifu,
your life will be a life of disappointment.
maisha yako yatakuwa ni maisha ya kukatishwa tamaa kila wakati.
Sorry for this statement I want to make. You see a young girl,
Unaona tu msichana mdogo,
she just looks somehow,
yeye tu anakaa tu,
and you are very beautiful.
na yeye ni mrembo sana.
But each time she obtains favor from everybody,
Na wakati huu anapata kibali kutoka kila mtu,
and she even get married to a white man, a Mzungu.
na akaweza kuolewa na mzungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
But you are very beautiful.
Lakini wewe ni wa kutamanika, unapendeza.
Your phone is hotline.
Na namba yako unapata kila mtu anataka ichukue.
When you pass, maintain.
Wakati unapopita wazee ama wanaume lazima wageuke.
They are watching you as if they want to buy chapati.
Wana ni kama hata wanunulie chapati.
And you are looking yourself, I'm very beautiful.
Na unajitizama ukiwa umejawa na maringo unasema,
You are just dishing your numbers anyhow.
lakini upeani namba yako kila kiholela.
You are not beautiful.
Wewe sio mrembo, wewe ni wa rahisi,
You are very cheap. That is why they cannot get married to you.
na ndio maana hawawezi kukuoa.
So they will decide to get married to the ugly girl
Wanaenda tu kuolewa wengine ambao,
that have kept herself. She have kept herself.
maana yeye amejiweka sawa.
Like Holy Mary, but she's very ugly.
Lakini hata kama apendezi,
If you look at the husband, where to do?
ukiangalia mume wake, mzee wake ni kimtu kizuri ambacho, kwa hivyo hata hayuko katika kiwango chako,
She's not even your standard. And when you look at her, you say, what has happened to me?
lakini unajitizama na ukimtizama unasema nini kimenitendekea?
God, you are unfair. God is not unfair. It is you that are unfair.
Wewe Mungu, wewe si wa haki. Wewe Mungu si wa haki.
When you break the protocol,
Wakati umevunja mtaratara,
you break the principle,
umevunja vile inavyostahili,
and you are believing God for your husband, you are a joker.
na unaamini Mungu, wewe tu ni mtu wa mzaha.
Say, neighbor, you are a joker.
Ambia jirani yako, wewe ni mtu wa mzaha, wewe ni wa kucheza cheza.
Say, if you have been joking, you better stop. The scripture can never be broken.
Ni maana neno haiwezi kubadilishwa.
The first day I met my wife,
Wakati nilipomwona mke wangu, nikapiga kelele kwake katika ofisi yake.
I shouted at her in her office. She's very beautiful. You didn't know.
Yeye ni mrembo sana, pengine hujui, si kuangalia urembo wake,
I did not look at her beauty. And she was calm looking at me.
na akawa tu ametulia tu akinitizama.
She never even knew if I was a man of God.
Hakujua mimi nilikuwa mtu wa Mungu, nilikuwa ninamjaribu.
I was testing her. She didn't do anything. I just shouted at her.
Hakufanya chochote, lakini nikamtaka kumjaribu.
It is not my Nature.
Na si tabia yangu.
But I don't know why I shouted at her.
Lakini sijui ni kwa nini nilimpigia kelele.
And she was like calm.
Na yeye akawa tu ametulia.
I said, can't you buy me soda?
Akasema wewe huwezi ninunulia.
After shouting at her.
Nikiwa tu ninampigia kelele.
I said, I'm sorry, sir, sit down.
Na kwa hiyo yeye
She got me a soda.
Akamnunulia soda.
akiwa ametulia kuna kelele.
And I look at her.
Na nikamtizama.
I left.
Na nikatoka.
I took her number.
Nikachukua namba yake.
We started communicating.
Na tukaanza tu mazungumzo.
After 2 months, I tell her I'm going to see your father.
Na baada ya miezi miwili nikamwambia naenda kuona baba yako.
Say for what?
Nikamuuliza kwa nini?
I say your father had problem, I want to see your father.
Na mimi sio shida wewe, shida ni baba yako ndio naenda kumuona.
He said, my father is very stubborn.
Akasema baba yangu ni mtu ambaye sema nipe namba yake.
I said, give me your father number. She released the number, I called the father.
Na akanipa namba, nikampigia baba.
I began to prophesy, the father began to scream.
Na nikaanza kutabiria, baba yake akapiga kelele.
Sir, you are a powerful native doctor. You are a powerful native doctor.
Wewe ni
How do you know these things you are telling me?
sikujua haya mambo ambayo yananiambia.
You must be a strong native doctor. A strong sangoma. Hallelujah.
Amen.
I said, sir, I'm not a sangoma, I'm a pastor.
Na nikamwambia mimi sio mchawi, mimi ni mchungaji.
Eh? Pastor?
Mimi ni mchungaji.
I said, yes.
Akashangaa.
I said, something happened to you tomorrow.
Akasema, akamwambia kuna kitu kimetendeka.
By this time, it happened.
Wakati kama huu imetendeka.
He started calling for me. I was not picking anymore.
Akaanza kunipigia simu lakini sikuwa ninachukua.
I picked after 2 months again. That's 4 months.
Nikachukua hiyo simu baada ya miezi mingine miwili.
I'm told him that I'm coming to your house with my family.
Kwa hivyo nikamwambia ninakuja kwa nyumba yako na jamii yangu.
Are you to come to pray? I say yes.
Nikamuuliza unakuja kuomba? Nikamwambia ndio.
They prepare. We went to my family.
Kwa hivyo nikaenda na jamii yangu.
I said, I'm coming to marry you, to take this to marry your daughter.
Na kwa hiyo nimekuja kuchukua yale ambayo yanafanywa huku kwenu, ni nioe binti yako.
The man looked at me.
Yule mzee akaniangalia.
Are you serious?
Wewe hauna mzaa.
Hallelujah.
Hallelujah.
I said, I'm serious.
Nikasema mimi nimejitolea.
I took the list, I left.
Na kwa hiyo nikachukua ile list na nikatoka.
After 2 months, I came back.
Baada ya miezi miwili mingine nikarejea.
I get married to the daughter, which is my wife.
Na nikaoa yule binti ambaye ni mke wangu.
So I knew my wife within a space of 6 months, I got married to her.
Na kwa hivyo nilimjua mke wangu, ama tulichumbiana kwa kipindi cha miezi 6 na tukaoana.
We courtship.
Tukachumbiana.
Hallelujah.
Amen.
Because she has kept herself.
Ni maana alikuwa amejiweka.
I did not meet her in church.
Na sikumfanya abadilike.
I met her in her office.
Amesema sikumpata kanisani, nilimpata katika ofisi yake.
Do you know how many times God has sent men to get married to you?
Na Mungu ametuma waume waoleke kwa kwao.
The way you treat them, they run away.
Na vile wewe unawachukulia ama unadili na wao,
The way you reacted, they run away.
wewe ukakuwa wa kuwakasirikia ama
You are a Christian in church.
ukawafanya waondoke. Wewe ni Mkristo kanisani,
In the house, you are an unbeliever.
lakini pale nyumbani ama kule nje wewe sio Mkristo.
They only know in church that you're a Christian, you're born again.
Na hapa kanisani wanakujua wewe ni Mkristo,
But where you are living, they don't know you as a believer.
lakini wakati umeondoka ukiwa kule nje haujulikani kama wewe ni mwaminio.
May the Lord transform you this morning.
Na Mungu akubadilishe asubuhi ya leo
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Every spirit of waywardness in your life
Na kila roho ambayo ni ya kukuelekeza kando
be arrested and be frustrated
iwe imetamahuka na imenyamazishwa
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
The second key of prosperity,
Funguo ya pili ya mafanikio,
I talk about holiness.
nimeongea kuhusu utakatifu,
I talk about the second key, you need to believe in the word of God.
na jambo la pili nasema lazima uamini katika neno la Bwana.
Believe in God's word.
Amini katika neno la Bwana.
When God cannot control you,
Wakati neno la Mungu linakudhibiti,
you cannot control money.
wakati Mungu hawezi dhibiti pesa zako, wewe huwezi dhibiti pesa zako.
Abraham was tested.
Ibrahimu akajaribiwa.
The Lord said to him,
Bwana
take your only son,
akamwambia chukua mwanao pekee
Isaac, and offer to me as a living sacrifice.
uende ukamtoe kama dhabihu iliyo hai.
Abraham then was more than 100.
Na Ibrahimu kwa wakati ule alikuwa ni mzee zaidi ya miaka 100.
He got no strength to fellowship again with the wife.
Na hakuwa na nguvu tena kuweza kujamiana na mke wake.
The wife was more than menopause.
Na mke wake alikuwa amepita kiwango cha kuzaa.
Listen, God had the audacity,
Na Mungu akawa ako na nguvu na mamlaka, na alikuwa na uwezo
had the authority, had the capacity to kill Isaac without the knowledge of Abraham.
kuweza kumuua Isaka pasipo na Ibrahimu.
But God never did it that way.
Lakini Mungu hakufanya katika hiyo njia.
God wants to see if truly Abraham loved him genuinely.
Na kwa hiyo Mungu akataka kuona kama Ibrahimu kweli anampenda.
And God said to him, get me your only son.
Na Mungu akamwambia, nichukue ama chukua tu mtoto wako wa pekee.
Abraham did not communicate that to the wife.
Ibrahimu hakumwambia mke wake.
Abraham knew if he communicated that to the wife,
Alijua akimwambia mama,
the wife would tap Isaac early in the morning, 2 a.m.
kwa hivyo akajua mama atamuamsha Isaka asubuhi mapema.
My boy, run, your father, I don't know what is happening. Something has entered, he want to kill you.
Amwambie mtoto wangu, nataka utoroke, sijui nini kimeingia baba, anataka kukuua.
The wife will make Isaac to run away.
Na kwa hivyo mke Sara angemfanya mtoto atoroke.
This time your father is behaving strange.
Kwa hivyo wakati huu baba yako tu
I don't know what has entered him. Maybe village people are pushing.
tabia zake hazieleweki, sijui ni nini kimemuingia.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu.
Abraham never communicated to the wife
Kwa hivyo Ibrahimu hakumwambia mama yake, mke wake.
because of the love he had for God.
Na ni kwa sababu ya upendo alio kwa Mungu.
He took Isaac very early in the morning
Akamchukua Isaka asubuhi mapema
and some of his three workers.
na akachukua wafanyikazi wengine.
The wife was not aware.
Mke wake hakuwa anajua.
Have you made some decisions that your wife is not aware, sir?
Na kwa hivyo katika maamuzi,
Hallelujah.
haleluya,
There are some decisions that we make.
kuna maamuzi ambayo utafanya.
We don't tell our wife.
Na kama wazee hatutawaambia wake zetu.
Because we know if we tell her, she said, no, no.
Ni maana ukimwambia atakwambia
Okay, just imagine the only car that you have, the only car.
nataka uone yule mtoto tu pekee ulio naye.
And the Lord just give this lady this car, this pastor this car.
Ile gari tu ulio nayo tu useme pea huyu mtu hii gari.
There is no other car.
Na hakuna gari nyingine.
And if you tell your wife, you know she will disagree with you.
Na wewe mwambie mama tunataka tupeane hii gari, mama atasema hapana.
You just release the key.
Na kwa hivyo wewe peana tu kifunguo.
But your wife is asking, Mama, don't worry.
Wakati mama anauliza mwambie wewe,
A bigger one is coming.
mwambie gari nyingine kubwa ndio inakuja.
It is a tough decision.
Kwa hivyo ni maamuzi magumu.
But when you are serving God, at times you behave like a fool.
Lakini wakati mwingine wakati unamtumikia Mungu lazima uwe kama mjinga.
That is why you cannot define a prophet.
Na ndio maana hauwezi ukamheshimu kama nabii.
That's why you cannot understand the move of a prophet.
Na ndio maana huwezi ukaelewa utembeo ama utembeleo wa nabii wa Mungu.
Am I wasting your time?
Je, ninaharibu wakati wenu?
Honor the word of God.
Kwa hivyo heshimu neno la Mungu.
If you want to flourish,
Kama unataka ufanikiwe, umheshimu Mungu.
honor God. Ask your neighbor, have you ever seen God before?
Uliza jirani yako, wewe umewahi muona Mungu mbeleni?
Now, how can I honor God when I have not seen God?
Na kwa hivyo nitamheshimu Mungu jinsi gani kama sijamuona?
Your father is your God. He's the God you are seeing.
Baba yenu ni Mungu ambaye mnaona.
If you honor him, you have honored the Lord.
Kwa hivyo kama mtamheshimu, mmemheshimu Mungu.
He's the one praying for you.
Ndiye anayewaombea,
He's the one guiding you.
ni yeye anayewaelekeza,
He's the one prophesying for you all the time.
ni yeye anawatabiria kila wakati.
So if you automatically honor him,
Na kwa hivyo kama utakuwa kumheshimu,
you have honored your Lord.
wewe umemheshimu Mungu wako.
Hallelujah, somebody.
Haleluya.
If you are living a life of Christ,
Kama unaishi maisha ya Kikristo,
you don't have a life on your own
wewe uishi maisha yako mwenyewe.
because you submitted your will to the will of God.
Ni maana wewe umepeana mapenzi yako, mapenzi ya Mungu yatendeke.
If you are, let me see the leaders in this church, let me see your hands up.
Na nione ambao ni viongozi katika kanisa letu kwa mikono juu, wale ambao ni viongozi, wazee wote, deacons.
Hallelujah. Has your father ever called you in a time where you are not expecting?
Je, baba yenu kuna wakati amewahi kuwapigia simu wakati ambao utarajii?
Let me see your hand up.
Nione kama mmewahi pigiwa.
Like there was no meeting, there was no program, I just call you. I want to see you now. Come.
Hakukuwa na mkutano, hakukuwa na mpango wowote, upigiwe simu ambiwe kuja sasa.
You will tell him that
Visababu.
You see, I want to go to the market.
Utampea visababu,
I have to cook ugali for my children.
Najua nataka nipikie watoto wangu.
Can you give me 3 hours? I'm coming.
Kwa hivyo masaa 3 pengine nitakuwa nimefika.
There is something wrong with you.
Kuna kitu ambacho si kizuri na wewe.
If you have ever done that to your father, there is something wrong with you.
Kwa hivyo kuna kitu ambacho hakiendeki vizuri nao.
I called one of my daughter.
Nikaita mmoja wa binti zangu, alikuwa asafiri.
She was to travel. She said, Papa, I'm traveling in 10 minutes time.
Akamwambia, papa, katika dakika 10 ninaanza.
I said, don't travel, come and see me.
Akamwambia, wewe usiende, kuja unione.
She said, well, Papa, I'm entering the train as I'm talking to you.
Akamwambia, hata tayari nimeingia gari la moshi.
I said, don't go, come and see me now.
Nikamwambia usiende, kuja unione sasa.
She said, well, Papa, I'm taking with my children. I'm taking the holidays. Three of my children.
Na watoto wangu watatu.
Do you need money? Let me send you money.
Ninahitaji nikutumia pesa.
I said, there is something wrong with you.
Nikasema kuna kitu kibaya na wewe.
She off the call and traveled.
Kwa hivyo yeye akaendelea na safari.
That train had an accident.
Ile gari la moshi likawa na ajali.
But because I say, oh Lord, show her mercy.
Lakini maana nilikuwa nimemwombea nikamwambia Bwana mrehemu.
More than 100 people lost their life.
Na zaidi ya watu walipoteza maisha yao.
She break her leg.
Yeye alivunjika mguu.
As I'm talking to you today, she have one leg.
Na tunapoongea siku ya leo anatembea kwa mguu mmoja.
The prophet called for her, come now.
Maana nabii alimuita akamwambia kuja sasa.
Say, Papa, I'm traveling.
Nasema papa, ninatembea.
God wanted to stop the accident.
Mungu alitamani akasimamishe ile ajali.
And two of her children were in coma for more than 6 months.
Na wawili wa watoto wake wakawa katika hali ya kutojijua kwa miezi 6.
So God have many ways to stop
Na kwa hiyo Mungu ako na njia nyingi za kusimamisha
negative energy around you.
mambo maovu mabaya ambayo yanakukaribia.
So each time your prophet called you, run and attend to him.
Na kwa hivyo ule wakati nabii alipokuita akamwambia kuja, ukamwambia, je, ninazungumza na mtu?
Am I talking to somebody? Because you don't know why he's calling you.
Na maana hujui ni kwa nini anakuita.
I was ministering in my nation.
Nikawa ninahudumu katika taifa letu.
There was a government official in that program. I don't know her.
Na kukawa mimi simjui, kukawa na jambo.
She was one of the ministers in the nation.
Akawa ni mmoja wa wale PSS nawaita huku katika taifa.
I told her, Madam, jump twice, jump two times.
Na
That she jumped up. She was sitting down. I said, stand up. She stood. I said, jump up two times.
alikuwa ameketi, nikamwambia simama
Not knowing her bodyguards were sitting behind her.
uweze kuruka mara mbili, na wale ambao ni walinzi wake walikuwa wameketi nyuma yake.
And she turned and looked at the bodyguards and looked at me.
Na akatizama walinzi wake, kisha akanitizama.
She said, what did you say?
Akaniuliza, umesema nini?
I said, jump up twice.
Nimesema usimame uruke mara mbili.
She looked at me from up to down.
Akaniangalia kutoka juu mpaka chini.
According to you, this young man, are you mad?
Akamuuliza, wewe kijana, wewe uko na akili, shida yako ni nini?
Is there something wrong with you? One lady understood what I was saying
Na mama mmoja akaelewa nilichokuwa ninasema.
and just jumped up two times.
Akasimama akaruka mara mbili.
I said to her, the Lord has given you twins, baby.
Na nikamwambia Bwana anakupa mapacha.
And the minister lady now screamed.
Na yule mama akaanza, yule mama minister akaanza kupiga.
Man of God, I've been looking for a child for more than 28 years.
Akaanza kulia, akaanza kumwambia mtu wa Mungu.
Say, pray for me. I said, I can't pray for you.
Akaanza kumwambia niombee, siwezi kukuombea.
You dishonor me, I can't pray for you.
Wewe au kuniheshimu, siwezi kukuombea.
The lady, I'm sorry, she has taken your blessings.
Na mwingine already ashachukua baraka zako.
At times, our ways look foolish and stupid.
Na wakati mwingine njia zetu, maneno yetu yanaweza onekana kipumbavu, hayafai, lakini ukiyaheshimu
It does not even make sense. But when you honor it, you will see the divine presence of God.
utaona uwepo wa kiungu juu ya maisha yako.
Not knowing that the lady that stood up has been looking for a child for 2 years.
Na yule mama ambaye aliruka alikuwa ametafuta watoto kwa miaka 2,
And she claimed those twins baby.
na akaweza kunyakua ama kukiri hao watoto wawili.
Now this other lady that has been looking for 20-something years,
Na huyu mama ambaye ni PA minister alikuwa anatafuta watoto kwa miaka mingi 20.
she has spent millions of dollars.
Na kwa hivyo alikuwa amepoteza mali yake nyingi, pesa zake nyingi.
She was privileged to attend my meetings.
Na kwa hivyo alikuwa amebahatika kuja katika mkutano wangu.
But because of pride, could not allow her.
Lakini kwa sababu ya majivuno haingemruhusu.
And God resisted her.
Na Mungu akamkataa.
After the program, she followed me.
Baada ya mkutano akanifuata.
Please for your number. I said, I don't have a phone.
Akamwambia nipe namba yangu. Akamwambia mimi hata sina simu.
I didn't give her. It is needless.
Sikumpa.
What should I give you my number?
Ni ya bure, kwa nini nimpe?
When you cannot honor God.
Wakati huwezi kumheshimu Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I never wrote a petition to become a prophet.
Mimi sikutuma barua au nifanyike kuwa nabii.
In fact, I never want to be a man of God because I hate it.
Na kwa hivyo hata sikutaka kuwa mtu wa Mungu, nilichukia.
But when God arrested me,
Lakini wakati Mungu alinishika, sikuwa na uamuzi mwingine.
I had no choice. I had no life of my own.
Sikuwa na maisha yangu mwenyewe.
And now if I don't preach, it's like there's something wrong with me.
Na sasa huwa ninahubiri kama kuna mambo yameniharibikia.
So I love what I'm doing now.
Kwa hivyo huwa napenda kile ambacho ninafanya sasa.
The true one that God called them from their mother womb, they were running from it.
Na
The genuine men of God that God called them.
kuna watu ambao Mungu amewaita.
Ask your father, he will tell you how he himself run away from the calling.
Na ulizeni baba yenu, atawauliza, atawaambia.
I'm telling you the truth. That is it true?
It's very true.
Uh-huh.
Very true.
Ni kweli?
Hallelujah.
Amen.
The genuine one that God called,
Kwa wale ambao kizazi kipya Mungu amewaita, wengi hawakutaka kukubali.
they never wanted to accept the calling. We have gone through a lot.
Kwa hivyo tulikuwa yani,
So when we are standing here to minister to you,
kwa hiyo wakati nasimama hapa tuwahudumie,
you to see it as a privilege.
na tunaona ni kama nafasi,
And you should take it very serious.
na hiyo nafasi unafaa uinyakue. Kwa umakinika.
Hallelujah, somebody.
Amen.
Am I wasting your time?
Na pasipo na kuharibu wakati,
If you are wasting your time, can you say amen?
kama unangojea wakati wako, sema amen.
Who said that? Who said that?
Sema amen. Kama unaharibiwa wakati. Amen.
Hallelujah.
Amen.
If I'm not wasting your time, can you shout fire?
Na kama siharibu wakati wako, sasa unaweza kusema amen. Sasa hamwezi kusema
Hallelujah.
amen.
Leviticus 19:2. I'm rounding up, we are closing, right?
Naendelea tukumalizia. Walevi, Walawi
19:2. You reign, you ancient Zion's King, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne.
Walawi 10:19 mstari wa pili. Natawala.
On your feet. You reign, you ancient Zion's King, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. Can you be on your feet?
Simama kwa miguu yako.
You reign, you ancient Zion's King, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. Sing with me.
Imba pamoja nami.
You reign, you ancient Zion's King, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You reign,
You reign, you ancient Zion's King, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. Likapayadabayada. You reign, you ancient Zion's King, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You reign, you ancient Zion's King, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You reign, you ancient Zion's King, Kadosh, Kadosh,
you are mighty on your throne.
In the name of Jesus. You reign, you ancient Zion's King, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
The Lord said to try
Jesus.
Try Jesus.
Try Jesus. Kumjaribu Yesu.
He says, speak to the entire assembly of Try Jesus.
Sema, nena na kusanyiko lote la wanaomjaribu Yesu.
And say to them,
Na waambie,
be holy,
muwe watakatifu,
because I, the Lord your God,
ni maana mimi Mimi ni mtakatifu.
The Lord has to announce to you,
Na hilo ndilo la mwisho kwangu kwako.
you should be holy.
Wewe unapaswa kuwa mtakatifu.
You should live a holy life.
Na lazima uishi maisha matakatifu.
You should live a life of purity.
Lazima uishi maisha yanayopendeza Mungu.
I, your God,
Kwamba mimi Mungu wako ni mtakatifu.
is holy. I, the God of Try Jesus Ministry International
Mimi Mungu wa huduma ya Try Jesus ya kimataifa ni Mungu mtakatifu.
is a holy God. The altar is a holy altar.
Madhabahu ni madhabahu matakatifu.
And who is the altar?
Na madhabahu ni nani?
The sent one in the house.
Ni manabii mwenye nyumba hii.
The water is coming from the top
Na maji yanatoka juu
to the end of the stream.
yakimiminika mpaka mwisho wa
The water that is coming from this altar is a holy altar.
Na maji yanayotoka katika madhabahu haya ni maji matakatifu.
Why are you not holy?
Kwa nini wewe si mtakatifu?
Ask your neighbor, why are you not living a holy life?
Uliza jirani yako, mbona huishi maisha matakatifu?
I, your God, is holy.
Maana Mungu wenu ni Mungu mtakatifu.
When you begin to live a holy life,
Wakati utaanza kuishi maisha matakatifu,
you will begin to enjoy and celebrate the divine favor of God.
utaanza kusherehekea kibali cha Mungu.
Everything about God is good.
Na kila kitu juu yako kitakuwa kizuri.
Silver and gold belong to Jesus.
Fedha na dhahabu ni mali ya Yesu.
Apostle Paul said, how I wish you prosper
Vile ninatamani mchungaji sana
as your soul prosper.
ni ile nafsi yangu kaweza kufanikiwa.
Where a heart of a man is,
Uwe
Palipo na moyo mwanadamu,
it is where his treasure is.
Mahali moyo wa mwanadamu ulipo ndipo utajiri wake.
Ask your neighbor, where is your heart?
Uliza jirani yako, moyo wako uko wapi?
Where a treasure of a man is,
Where kuna hazina ya pesa zako,
is where his heart is.
hapo ndipo kuna moyo.
Some of you, your hearts are on your phones.
Na kwa hivyo mikono yako iko katika simu, ni maana pesa ziko hapo.
Some of you, your hearts are on your bank accounts.
Na kwa hivyo mawazo yako iko katika benki.
Some of you, your hearts are on your business.
Kwa hivyo moyo wako uko katika biashara.
My heart belongs to Jesus.
Moyo wangu ni mali ya Yesu.
My treasure is Jesus.
Hazina yangu ni Yesu.
Your father calling. Your father calling
Baba yenu,
Mwito.
is not in this church.
Wito wa baba yenu si wa mahali hapa.
This church cannot give him any money. His blessings does not come out from this church.
Baraka zake hazitoki katika kanisa hili.
This church cannot give you 100 shillings.
Baraka zake haziko
100 shillings. His treasure is Jesus.
Hazina yake ni Yesu.
So Jesus is the source of his strength.
Na kwa hivyo Yesu ndiyo chemichemi ya maisha yake ama hazina yake.
If your treasure belongs to Jesus,
Kama hazina yako ni hazini Yesu,
he will supply all your needs.
wewe ataweza kukupa mahitaji yako yote.
Hallelujah.
Amen.
I feel like to prophesy.
Ninahisi niweze kutabiria mtu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The angel of prophecy are here,
Yes.
Malaika wa unabii wako hapa
and the angel of healings are here.
na malaika wa uponyaji wako hapa.
Hallelujah. Are you ready?
Haya, uko tayari?
La kapala doshi tabaya.
Uko tayari?